Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari yetu ya leo Jumapili tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2021, tunapoadhimisha Dominika ya tano ya mwaka B wa Kanisa. Tafakari hii inaletwa kwenu na mimi Frateli Yohane Matiasi Rugulani kutoka Jimbo Katoliki la Tanga, mwaka wa tatu teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 6 hadi ya 7. Somo la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 9 aya ya 16 hadi ya 19 na aya ya 22 hadi ya 23. Somo la Injili linatoka kwa mwinjili Marko sura ya kwanza aya ya 29 hadi ya 39. Karibu tusikilize Injili. Walipotoka katika sinagogi, Yesu pamoja na Yakobo na Yohane walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi homa. Na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia akamuinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenziwe wakamfuata, nao walipomuona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hilo nalitokea. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Neno la Bwana. Mpendwa katika Kristo, masomo yetu ya leo yanatufundisha juu ya maisha ya sala na uvumilivu katika mateso kama njia ya kuurithi ufalme wa Mungu. Mpendwa mtazamaji, somo la kwanza linatoa hisia za ndani za Ayubu ambazo zinaonyesha ugumu wa maisha anayopitia. Misiba ya ndugu zake, rejea kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya ya 13 hadi ya 19. Pia na maumivu makali yanayotokana na majipu yaliyomtawala mwili mzima. Rejea kitabu cha Ayubu sura ya 2 aya ya 7. Kutokana na hali hiyo, Ayubu hana maneno mengine ya kusema zaidi ya kusema, siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kufumia, nazo zapita pasipokuwa na matumaini. Rejea kitabu cha Ayubu sura ya 7 aya ya 6. Mpendwa katika Kristo, pamoja na mahangaiko hayo ambayo Ayubu anapitia, bado anakuwa na tumaini moja kwa Mungu, kwamba mwenye haki ataishi kwa imani kama vile baba yetu Ibrahimu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 4 aya ya 3. Pia Mungu hawezi kumtupa mtu mkamilifu. Rejea kitabu cha Ayubu sura ya 8 aya ya 20. Na anaongeza kusema kuwa mtetezi wa wanaoteseka yu hai. Kinachompa nguvu Ayubu kuvumilia yote ni pamoja na kumwomba Mungu bila kukoma, bila kukata tamaa. Pamoja na kwamba marafiki zake wanamshauri kuachana na Mungu wake ambaye kwa mifano yao walimuona amemwacha, lakini yeye alibaki mwaminifu. Hatimaye mwishoni anarudishiwa mali zake zote na Mwenyezi Mungu. Rejea kitabu cha Ayubu sura ya 42 aya ya 10 hadi ya 17. Ni mara ngapi mimi na wewe tunavumilia mpaka mwisho pale tunapokutana na majaribu kama yaliyompata Ayubu? Je, ndugu zetu wa karibu wamekuwa na mchango gani wakati wa shida zetu? Wanatupa moyo au wanatukatisha tamaa zaidi? Hivyo basi, huu ni mwaliko wetu sote kudumu katika sala, kwani kwa njia ya sala tunaweza kuyastahimili na kuyavumilia magumu ya dunia hii. Ndugu mtazamaji, Mtume Paulo anafuata nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo kuhubiri Injili bila kukoma na bila kutegemea malipo yoyote hapa duniani, yaani fedha, mali, vitu, hata kusifiwa na watu, kwani kila kitu tumepewa bure na tunapaswa kutoa bure. Katika hali zote, Paulo amekuwa tayari kwa kazi hiyo, ndiyo maana anaitwa mtume wa mataifa. Mateso anayopitia ya joto, baridi, njaa, vitisho na hata kifo yanadhihirisha uvumilivu na uaminifu wake kwa Kristo. Ndugu yangu mpendwa, huu ni wito wetu na wajibu wetu wa msingi kwa sisi wa Kristo kuhubiri habari njema kwa ulimwengu mzima. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19 hadi ya 20. Pasipo kuogopa mtu yoyote wala vitisho na maneno yao. Huu ndio moyo wa sadaka na majitoleo katika maisha yetu ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuyaishi. Mpendwa mtazamaji, katika somo la Injili tunakutana na Kristo mwenyewe anayetufundisha juu ya kutenga muda wa sala, muda wa kuzungumza na Mungu. Mpendwa mtazamaji, kadiri unavyokuwa na mambo mengi ya kufanya, inabidi kutenga muda mwingi kwa ajili ya sala. Katika hali ya upweke, Yesu anajitayarisha kwa ajili ya utume ambao kwa huo amekuja. Pia katika matukio mbalimbali, Yesu alianza kwa kusali kama ishara ya kuomba nguvu zaidi katika utume wake au katika jambo fulani. Kwa hali hii, anawapa wafuasi wake mfano wa utume aliyoutegemeza katika sala. Hata sisi katika maisha yetu tunahitaji faragha, mahali ambapo hakuna watu, penye utulivu, mazingira ya kawaida ya sala. Kadhalika Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha maandalizi katika sala. Rejea Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 35. Pili, mategemeo katika sala. Mpendwa mtazamaji, ni ukweli usiopingika kwamba Mkristo yeyote moja ya silaha zake za maisha ya kiroho na kimwili ni pamoja na sala. Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kutambua nguvu ya sala katika kila jambo tufanyalo. Katika maisha yetu ya sasa, tunapaswa kuhimizana wenyewe kuweka juhudi katika sala, hasa katika familia zetu, jumuiya zetu na hata kanisa la ulimwengu kwa ujumla. Yesu ni mfano na kielelezo bora cha maisha ya sala, ndiyo maana anatufundisha namna bora ya kusali. Rejea Injili ya Luka sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 4. Mpendwa katika Kristo, maisha bila sala si maisha mazuri mbele ya Mungu. Kwa namna fulani yanaweza kupelekea kuona mafanikio ya mtu ni juhudi za mtu binafsi tu, hivyo kusahau kumwomba Mungu. Swali la kujiulizwa, mpendwa katika Kristo, ni kwamba Kwa nini tunahitaji kusali? Kwanza tunasali ili kuongea na Mungu. Mtakatifu Agustino anathibitisha hilo. Anayejifunza kusali anajifunza kuishi vyema. Tunasali ili kuimarisha wito wetu au moyo wa kazi tulionayo. Viongozi wanahitaji sala. Wakitaka kutawala vizuri, jambo la kufanya kwanza ni kusali. Ndugu yangu mpendwa, tunapokuwa katika hatari ya kufa, hatuna budi kusali sana. Tunapokumbana na vishawishi, hatuna budi kusali. Pia tunapokuwa katika hali ya dhambi, yatubidi kusali zaidi. Kwa hiyo basi, mpendwa mtazamaji, Dominika ya leo inatukumbusha mambo yafuatayo: kuvumilia mateso yanayotupata hapa duniani kwa kumuomba na kumtegemea Mungu daima katika magumu. Hali kadhalika kusali daima, kwani katika sala ndipo tunazungumza na Mungu na kujieleza shida zetu mbele yake yeye aliye mwaminifu kutusikiliza. Tuzidi kumwomba Mungu neema zake tuweze kuyaishi hayo ambayo tumejifunza siku ya leo ili tuweze kuurithi ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.